Habari za wakati huu msikilizaji, mimi yule yule ndugu yenu Nasoro Mansuri, mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania, na tupo kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya wiki nzima ya usalama barabarani, na leo tutamuangazia dereva wa basi. Sasa tunajiuliza kwa nini tunazungumza sana na madereva hawa wa mabasi, ama kwa nini sheria kali zinawabana zaidi hawa madereva. Tunasema dereva yeye ndiye wajibu wake kuendesha. Hasa hasa dereva wa basi. Basi moja nyi wenyewe mnajua ndugu zangu, inabeba abiria kuanzia 40 na kuendelea. Yaani yapo mabasi yanabeba mpaka abiria 60, yapo mabasi yanabeba abiria 50, lakini yapo mabasi yanabeba abiria 40 na kushuka chini. Sasa dereva huyu akifanya mistake ndogo tu, tayari ameleta majanga kwa familia, lakini kwa taifa kwa ujumla. Na ndio maana tumekuwa tukirudia mara kwa mara kumwelimisha ama kumzungumzia dereva huyu. Lakini dereva huyu tukiangalia kwenye gari yake anapakia wazima wenye afya njema, lakini anapakia wagonjwa, anapakia walio na akili timamu, anapakia wasio na akili timamu, anapakia walevi, wasio walevi, wahalifu, wasio wahalifu, lakini anapakia wastaarabu na wasio wastaarabu, alikuwa na imani za Mungu na wasio na imani za Mungu. Anapakia wazima, anapakia walemavu, anapakia kila aina ya watu, wana taaluma, wasio wana taaluma. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba dereva huyu ana wajibu kabisa wa kuhakikisha abiria wake hawa wote wanafika salama huko wanakokwenda. Na ndio maana tunasema, ewe dereva, unapokaa kwenye usukani usisikilize shinikizo la mtu yoyote. Dereva ni professional kama zilivyo kada nyingine, na ndio maana unasoma, unatunukiwa cheti, lakini pia mwisho wa siku unakabidhiwa leseni kwa ajili ya kuendesha hicho chombo. Sasa tunaamini kwamba wewe unapokuwa hapo, wewe ni mwanataaluma, wewe una taaluma yako. Asikwambie kabisa mtu kwamba oh, mbona unatembea mwendo wa taratibu, oh sijui hivi. Hapana, wewe unatakiwa ufuate taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa za usalama barabarani. Na tunasema hivi kwa sababu mistake moja anayofanya dereva, kama nilivyozungumza hapo awali, ni tatizo kubwa kwa jamii ambayo anakwenda kuisababisha. Tofauti na jambazi. Jambazi tunasema anaiba sawa, anatutia hasara kwenye maisha, lakini unapokuwa mzima unaweza kutafuta kile kilichoibiwa kikarudi. Lakini leo dereva akishakusababisha ajali yenye madhara makubwa kama vifo, ulemavu, tayari mtu huyo huwezi tena kumrudisha. Na ndio maana tunasema kwetu sisi dereva mmoja ambaye atasababisha ajali kwetu ni changamoto kubwa kuliko yule jambazi ambaye ameingia sehemu akaiba pesa labda milioni 100 ama akaiba kitu chochote pale. Japo wote hawa tunaweza tukasema ni wahalifu, lakini upande wa dereva anapopata ajali, basi ikianguka basi iliyobeba abiria 60, maana yake madhara yanakuwa ni makubwa kwa wale watu ambao wapo ndani. Lakini nyi wenyewe mashahidi, jambazi anapoingia sehemu anaweza asiue mtu yoyote, sana sana akajeruhi mtu mmoja, au kwa bahati mbaya akaua mtu mmoja kwa ajili ya kutekeleza lengo lake lile na kuondoka. Lakini dereva huyu anapoangusha gari iliyobeba abiria 60, nyi wenyewe mashahidi, tumesikia basi imeua watu 30, tumewahi kusikia basi imeua watu 25 na kuendelea. Sasa je, tujiulize, dereva huyu ambaye amepoteza maisha ya watu wetu hawa kiasi kikubwa namna hii, na yule jambazi ambaye amekwenda ameiba na amejeruhi mtu mmoja ama ametoa roho ya mtu mmoja, yupi hapo tunasema ni changamoto? Kwa hiyo wenyewe tujiulize, tuone, niwaambie ndugu zangu madereva, tunawategemea sana sana sana, hasa hii taaluma yenu, mnabeba watu mbalimbali kama nilivyozungumza hapo mwanzoni. Basi tutii, tufuate kanuni, miongozo na sheria zinazotuongoza huko barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati mwingine.